شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له، لا ند له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله خيرا وجزاه الله ما جزى به أنبياءه خير ما جزى به نبيا في قومه ورسولا في أمته. اللهم كما جمعنا في هذا المسجد نسألك أن تجمعنا مع سيد الدعاة سيدنا محمد في روضات الجنان. أما بعد، watukufu wa Islam, mimi ni mmoja ambaye nilikuwa nikifuatilia semina kutokea zilipoanza. Katika ulimwengu wetu wa leo wa mitandao, hilo si ajabu. Kwa hiyo katika kufuatilia kwangu nimekuta mambo mengi ambayo yanahitajika kusemwa katika semina kama hii yameshasemwa, na hija haina mambo mengi kiasi kwamba waje wazungumzaji 10 kila mmoja azungumze kitu ambacho mwingine hajakizungumza. Sitarajii kwamba mimi nitaleta jipya ambalo wenzangu hawakuweza kulisema, wala siwezi nikawa kama Al-Ma'arri. Wale wanafunzi waliosoma adabul arabi wanamjua huyu bwana mkubwa. Katika kasida yake anasema, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu laatin bima lam tastati'hu al-awailu. Anasema mimi hata kama nimekuja mwisho msiogope, naweza kuleta mambo ambayo wa mwanzo hawakuweza kuleta. Aliwahi kusema maneno haya, anasema wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu, hata ningekuwa wa mwisho kuja, laatin bima lam tastati'hu al-awailu, wale wa mwanzo waliotangulia wote nitakayokuja nayo mimi hawakuwahi kuja nayo. Siwezi nikaahidi hilo. Na huyu pia alishindwa, pamoja na kauli yake hii ya kujigamba kwamba ataleta ambayo hawakuyaleta waliotangulia. Watu wakamchallenge, wakamwambia basi tuletee herufi moja mpya katika hurufu alhijaiya, alif b, lete mpya ambayo haimo katika hizo walizozileta waliotangulia. Akashindwa. Kwa hiyo ni vigumu mtu kuleta jipya, hususan katika maudhui ya hija. Tunakubaliana juu ya hilo. Basi mnistahimilie kwa kile ambacho nitaweza kukizungumza, atakachoanifikia Mwenyezi Mungu, atakachoniwafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dhuhuri yetu ya leo. Na mimi nakuahidini kwamba sitochukua muda wenu mwingi, kwa sababu mengi yamezungumzwa, hususan semina ya jana ambayo kaka yangu Sheikh Hassan Ibn Salim ameshayazungumza hija kwa vitendo. Ulikuwa unafuatilia Sheikh mpaka ulipomaliza. Mimi mwenyewe nimeelimika mno katika hayo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu mahujaji watarajiwa wa mwaka huu na wale waliotia nia mwakani na wale ambao hawajatia nia lakini wanataka kujua kwani hija iko vipi, namuomba Mwenyezi Mungu awafanyie sahali katika nia zenu na katika safari yenu hii. Kwa kweli mmeanza kupiga hatua na maamuzi mlioyaamua ni maamuzi bora kuliko yote, kwa sababu safari ya hija ni safari bora kuliko safari zozote ulizowahi kusafiri wewe, kama unalijua hilo. Safari yako ya hija hii ni safari ya kheri, ni safari ya baraka, Ni safari muhimu miongoni mwa safari za kiroho ambazo tunatakiwa Waislamu tusifikirie mara mbili linapokuja safari la kusafiri kwenda haji, pamoja na kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, lakini mmechagua safari hii na uchaguzi wenu umeswibu, na inshallah mtakwenda na mtarudi salama pamoja nasi. Ndugu zangu, nasema hii ni safari muhimu. Kwa nini? Nitaleta baadhi ya hadithi za Bwana Mtume zinazozungumzia fadhila za safari hii na ibada hii kubwa. Mmoja ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu katika Sahihu al-Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man hajja lillahi falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu, rawahu al-Bukhari. Maana hadithi hii ni kwamba mwenye kuhiji kwa ajili ya Allah, atakayekwenda hija, hija yake akaifanya kwa sababu anaifanya Allah kaamrisha. Pale alipomtuma Nabii Ibrahim akamwambia, waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Akatoka hapa lillahi akaenda. Sasa siku ya kurudi kwake Mtume anatoa habari, na ikitoka habari kutoka kwa Mtume ujue kwamba imetoka katika mdomo wa yule ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume anasema ukienda hija kwa ajili ya Allah na ukafanya hija, rajaa, siku ya kurudi nyumbani atarudi kayaumi waladathu ummu, au pia inasihi kusema kayauma waladathu ummu, atarudi ni msafi, ni mweupe, ni mwepesi kama siku aliyozaliwa na mama yake. Hii ni guarantee. Wewe si ukienda kununua friji kule wanakuambia bwana, hapa miaka 10, na unaamini japokuwa baada ya miaka 2 litaharibika, lakini uliamini, ndio maana ukanunua. Hii warranty au guarantee inatoka kwa Allah na mtume wake kwamba ukirudi Maka huna dhambi, umesafishwa kama vile mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Mtoto yule hana dhambi, hana kosa, hana uzito, hana baya. Ndio maana Waswahili wanamuita malaika. Wewe ukirudi Maka ni malaika, yaani ni mweupe, ni mwepesi, umesamehewa makosa yao. Inshallah itakuwa hivyo. Hadithi ya pili, lakini zingatia hadithi na maneno yake na tafsiri ambayo tunatoa pia kutoka kwa Abu Huraira, rawahu al-khamsa, katika wapokezi wakubwa wa hadithi, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Mtume anasema ile tabia ya mtu kufanya umra tena umra nyingine, yani umra mpaka umra, ukienda umra ukarudi, ukienda umra ukarudi. Mtume anasema kitendo hicho cha kufanya ibada ya umra na umra tena ni kifutio cha madhambi yako. Unafutiwa madhambi yako wewe mwenye kwenda umra. Kisha akamaliza akasema, na hija iliyofaulu ikafuata vigezo na masharti haina malipo isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi nyingine, al-umratu ila al-umrati. Na sisi tunakwenda haji, tutafanya umra kwanza, kwa sababu aina ya tamattu ya hija yetu inaanza na umra. Ndio maana siku tutakaponuia kufanya ibada tutanuia umra ya tamattu, yani tutanuia umra alafu tutafanya hija mwezi 8. Labbaik Allahumma umratan au labbaik Allahumma bil umra mutamatti'an biha ila alhajj. Kwa hiyo tutaanza na umra. Wale ambao hawajafanya umra watafanya umra. Kisha tukiwa Maka yaumu tarwiya, Tutamwambia Allah labbaik allahumma bilhajj. Kwa hiyo al-umratu ila al-umrati, umra kwa umra, kafaratu lima bainahuma, kuna kafara ya kusamehewa madhambi katikati yake hapo. Walhajjul mabruru, na haji iliyofaulu, tutaizungumza baadaye nini hiyo haji mabrur. Laisa lahu jaza, hakuna malipo mengine zaidi ya pepo, na hiyo ndiyo tunayoililia. Huko tutakwenda kusahau anaa dunia, mateso haya ya dunia yaliyochanganyikana na ufukara, umaskini, maradhi, mateso, dhiki, tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema tumemuumba mwanadamu katika shida, tabu baada ya tabu. Zote hizi utakwenda kuzisahau utakapoingia pepo ambayo Allah anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimeiandaa pepo yangu kwa waja wangu wema, pepo ambayo hakuna jicho lililowahi kuona uzuri wake, wala sikio kusikia, wala hata haijapita katika moyo wa mtu akafikiria labda pepo imekaa kama jumba fulani nililoliona kule Oysterbay au jumba la tajiri fulani. Hapana, hujawahi kuona. Ni kitu kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wakazi wa peponi ya Rabb. Hadithi ya pili, al-umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma wal-hajju al-mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna, rawahu al-khamsa. Twende katika hadithi ya tatu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an Abdillah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala tabi'u bayna al-umrati wal-hajji au tabi'u bayna al-hajji wal-umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunuba kama yanfi al-kiru khubatha al-hadidi wal-fidda laysa laha thawabun illa al-janna, rawahu al-Imam an-Nasa'i. Hadithi hii anayepokea al-Imam an-Nasa'i. Inasemaje hadithi? Anasema Bwana Mtume, tabi'u, fuatisheni, baina al-hajj wal-umra, kuweni na tabia ya kwenda umra, kwenda haji. Tabi'u, tena iwe ukipata nafasi na uwezo wa kufanya hivyo fanya, wala usione kwamba unafanya kitu kibaya. Mtume anatoa natija ya kitendo cha kwenda mara kwa mara kufanya haji na umra, anasema fa innahuma, hiyo umra na haji, yamfiyani alfaqra wadhunub, inafuta na kukimbiza kitu kinachoitwa ufukara na madhambi. Dhambi zinafukuzwa na haji na umra, ufukara umaskini unafukuzwa na haji na umra. Yamfiyani alfaqra wadhunub. Tena akapiga mfano Rasulullah akasema, kama yamfi alkiru khubatha alhadidi walfidda, kama vile mfua wa vyuma. Alkir ni kile kifaa ambacho anakitumia yule mfua wa vyuma kutoa kutu na kukisafisha chuma na fedha ikang'ara baada ya kwamba ilikuwa inatisha. Ndivyo itakavyokung'arisha haji na umra kutokana na dhambi na makosa, ndivyo itakavyokuweka mbali na ufukara na umaskini hija. Kwa hiyo mwenye kutaka utajiri, mwenye kutaka thawabu nyingi, alaihi bilhaji wal umra. Hii hadithi ya tatu. Hadithi ya nne, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa an abiha anasema, sa'altu Rasulallah, nilimuuliza Mtume nikamwambia, alaysa alhajj afdalu al-a'mal ya Rasulallah, alaysa alhajj afdal al-amal, alaysa aljihad afdal al-a'mal? Anasema Bibi Aisha, nilimuuliza Mtume, si tumesikia kutoka katika kinywa chako kwamba jihadi ndiyo amali bora kuliko zote?
Jihad ni afdalul amal, samaina au sami'na wa waina min fami sharif, sote tunajua dharwatu sanami alislam aljihad. Bibi Aisha anamwambia tumesikia hivyo kwamba aljihad huwa afdalul a'mal, afala nujahid? Sasa sisi wanawake tunakosa fursa hiyo ya kumariz na kulifanya hili jambo ambalo ni afdalul amal, afala nujahid? Nasi je, si utupe ruhusa ya Rasulullah kupigana jihadi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lakinna afdala aljihad alumra, lakinna afdala aljihad hajjun mabrur, lakinna afdala aljihad hajjun mabrur. Mnataka kwenda jihadi wanawake, lakini jihadi bora kwenu mnapoifanya hija iliyofaulu, hapo mmefanya jihadi ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa wanawake wasio wenye kulia kwamba hii amali bora ya jihadi mbona wanaume tu, na wanaume wenyewe pia inafika pahali ni fardhu kifaya, wakisimama baadhi, wengine wanaondokewa na labda ije hali maalum ya istimfaru al-am, ikawa jihad ni fardhu ain kama wanavyosema ulama ulfiqh. Lakini sisi wanawake mbona hatukupata nafasi ya kwenda jihad? Mtume anasema msijali, lakini afdhala aljihad hajjun mabrur. Unapofanya hija iliyofaulu, hiyo ni katika jihadi bora kweli kweli. Katika riwaya ya Imamu Ahmad radhiyallahu ta'ala rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa suala kama hilo, ya Rasulallah, aala nisai jihadun? Ya Rasulallah, je, wamewajibika wanawake kwenda jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, naam, jihadun la qitala fihi, wamewajibika kwenda katika jihadi ambayo hakuna vita wala mapigano ndani yake, alhajju wal umra. Jihadi yao hiyo hapo. Akina mama, hii jihadi kweli, na tukifika kule mtaniambia kwamba hii kweli jihadi, na Mwenyezi Mungu inshallah atufikishe salama, na malipo yake ni makubwa. Hajjun mabrurun au hajjatun mabruratun, jihadi yenu ipo, ni jihadun la qitala fi. Jihadi yetu sisi wanaume tunaijua, indama taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna, pale ndimi hizi zinaponyamaza zikazungumza panga peke yake au silaha katika mili ya watu. Lakini Mtume anawaambia wanawake, alaihinna jihadun la qitala fi al-umratu wal hajj, jihadi yenu hakuna ndani yake vita, hakuna mapigano, umra na hija. Hiyo ni hadithi ya ngapi mahujaji? Hamko pamoja nami eh? Ahsantum, barakallahu fik. Napenda tu twende pamoja. Mwenyezi Mungu atuondolee uvivu, kwa sababu hii safari haitaki uvivu, inataka ukakamavu, awareness. Lazima tuwe macho. Mambo mengi yanahitajika, safari ya kiroho, safari ya kheri, safari ya natija, safari ya kusamehewa dhambi, safari ya kufutiwa makosa yote. Hata kama umeijaza mbingu na ardhi makosa, Allah inshallah atakusamehe makosa yako, utarudi hapa mwepesi. Tuseme amin. Katika hija almabrur tuliyoitaja katika hadithi zote, haju mabrur, hajjun mabrur, hajjun mabrur, tunataka kujua ni ipi hiyo hajjun mabrur ambayo malipo yake ni pepo, ambayo inafuta ufukara, ambayo inaondoa umaskini, ambayo inafuta dhambi, ambayo inakusababishia wewe kuwa hakuna malipo isipokuwa ni pepo. Ni hija gani almabrur?
Ulama wakasema lazima hija hiyo iwe imeachana au imeepukana na mambo mawili kwa matatu. Tuyasikilize hayo mahujaji, tusiwe nayo, ili hija yetu iwe hajjun mabrur. Inakuwaje hajjun mabrur? Asema alhajju alladhi laysa fihi ithmun wala riya, hija yoyote ambayo ndani yake hakutokuwa na dhambi, hakutotendwa machafu, wala hakutokuwa na ria. Ria maana yake we unaenda kuhiji sio lillah. Kila mmoja bwana anaitwa alhaji isipokuwa mimi tu, na mimi nataka nipate alhaji ile ya nyota 5. Nataka katika social media watu wote wapate habari, na kuanzia leo msiniite bure bure tu jina jina, mnanikata jina. Hapana, mimi ni alhaji. Wewe unaenda kutafuta jina, unaenda kutafuta sifa, unaenda kutafuta. Unajua kuna watu ni wagonjwa wa umaarufu. Al-Baghdadi, mwanachuoni mkubwa, ana kitabu chake cha Tarikhu Dimashq, mmoja katika wabobezi wakubwa wa historia na elimu nyingine. Aliwahi kutaja katika kitabu chake baadhi ya watu thuqa au thiqa, watu wale reliable people, watu madhubuti, thiqa, hawa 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 hawa. Alafu pia akawataja kadhabin, mudallasin, wale waongo pia akawataja. Kuna bwana mmoja akamuuliza aliyewahi kukisoma hicho kitabu, umekiona kitabu cha Baghdadi? Akamwambia naam. Hal dhakarani fi thiqa am fi lkadhabin, mimi jina langu lipo katika wale thuqatu waliotajwa katika kitabu, kanitaja au kanitaja katika wale waongo? Anaambia wallahi lam yadhku ma dhakaraka aslan, Baghdadi hakukutaja hasa, we haumo kabisa, si katika wakweli wala waongo, we haumo. Yule bwana akasema la la, laitani dhakarani au laitahu dhakarani maa alkadhabin, hata maa alkadhabin, hakuna neno, angalau angenitaja hata katika safu la wale watu waongo, angalau tu na mimi niwe nimetajwa, japo katika waongo na fulani na fulani yumo muongo mkubwa. Yani mtu anaridhika atajwe tu katika kile kitabu, hata pamoja na wale wapuuzi na yeye awepo. Hii ni inaitwa hubbu dhuhur, kupenda udhihirike au uonekane, au kupenda watu wakujue kwamba upo. Na wakati wa leo wa hizi social media ambazo ziko mbele yangu, hizi ni nzuri sana. Hizi ni kama kisu. Ukipenda kisu utakatia kitunguu na tomata na kuku na nyanya, na wengine hicho hicho wanaingia vichochoroni kukabia watu, kisu hicho hicho na kukifanyia kazi zisizokuwa zinafaa. Ahlan wa sahlan bi Sheikh, ahlan bik Sheikh, tafadhali, karibu Sheikh. Sheikh Kidago ni mmoja katika ulama wetu hapa Tanzania, na sisi Zamzam tumebahatika kwamba katika safari yetu hii tuko naye, na heshima yangu mimi hainipi kuzungumza sana mbele yake, labda kwa ruhusa yake Sheikh. Basi ameniruhusu tuendelee kidogo. Anasema hal dhakarani al-Baghdadi fi kitabihi Tarikh Dimashq, amenitaja Baghdadi katika kitabu chake na mimi. Hal dhakarani ma'a thuqa au dhakarani ma'a al-kadhabin, kanitaja wapi katika kitabu hicho, kwa wale wazuri au wale waongo? Akamwambia ma dhakaraka aslan, Baghdadi hata kukutaja, ile indication pia labda kwa hujatajwa wewe. Asema la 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 la, ya laitahu dhakarani walau ma'a alkadhabin, natamani hata angenitaja pamoja na waongo, lakini na mimi nimetajwa. Kwa hiyo alhajju almabrur, hija iliyofaulu, usije ukawa miongoni mwa watu ambao Bwana, na mimi nitajwe kwamba nimekuwa haji. Hizi tunachukua ni kwa ajili ya faida kubwa ya baadaye, kwa ajili ya kufikisha hizi darsa zitahifadhiwa. Hata kupiga picha wanazopiga mahujaji wengi wao wanaweka ni kumbuke. Hakuna tatizo kuweka kumbukumbu kwamba nilienda haji. Zipo picha zetu tumepiga nyingi za kumbukumbu hija kuanzia tulivyokuwa tumeanza mpaka leo. Hakuna tatizo kuweka kumbukumbu, lakini nia, je, ni kumbukumbu tu au unataka sifa kwa watu? Pia ukiitwa fulani fulani fulani, una adabu nini? Mimi alhaji fulani, usinikate jina bwana. Unapigana kwa ajili mtu hajakuita haji. We ni haji tu. Kuna watu wanasema hawajulikani katika hii dunia, lakini ni maarufuna fi sama, mbinguni wanajulikana kweli kweli. Lakini kuna watu ni maarufu kweli kweli hapa duniani, lakini huko mbinguni hawafahamiki, hawajulikani chochote, hawana maana yoyote. Kwa hiyo lilia umaarufu wa kujue wa watu wa mbinguni, malaika, wakazi wa huko wakufahamu, wakujue, uingie katika daftari la watu wema, watu wazuri, watu ambao watakuwa ni majhulun fil ardi maarufun fis sama. Haji unatakiwa utie nia. Ndio maana ile hadithi ya kwanza imesema man hajja lillahi falam yarfuth. Ndio maana hapa akasema hajjun khala min arriyai wal ithmi walam yafsuq, hakufanya uchafu wala hakufanya ufasiki. Uchafu wa dhambi mbili, kuna uchafu unaotokana na utupu wako na kuna uchafu unaotokana na mdomo wako. Haji, kuwa makini sana na mdomo wako.
Kuna mtu amenipa sadaka yake nikuletee.
Kuna mtu katoa sadaka yake ailetewe Sheikh Othman. Asante, Mungu akubariki. Na mimi sadaka nampa Sheikh Kidago.
Mungu akubali.
Asante.
Muombe dua.
Sio kwa sababu ni kidogo, hata zingekuwa milioni 10 ningekupa Sheikh. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kwa nini zikawekwa hizi sharti mbili? Kwamba hajjun la riyaa fi, hajjun la ithma fi, hija isiyokuwa na dhambi ndani wala isiyokuwa na ria. Kwa nini yamewekwa mambo mawili haya? Kwa sababu safari yenyewe ni nzito. Kuna watu wanatamani kwenda hija, kila mtu analia. Mimi nina watu wengi nyuma yangu, bwana, mkipata tiketi zozote, watu wamejitolea, usinisahau. Machozi yanamtoka, anataka kwenda hija. Sasa akipata nafasi huyu, alafu akaifanya hija hii ndani yake ni kuwadodesha kwa lugha ya mitaani wale ambao wanatamani kama yeye, mnaona nimekwenda. Ikawa ndani yake hakutaka wajha Allah, anapotea, anaharibikiwa. Na pia hii hija, kuna mambo katika hija, mkutano wowote ambao watakuwepo wanaume na wanawake pamoja, huwa yanatokea mambo mengi sana, kwa sababu sisi wanaume na wanawake basi tukiwa pahala pamoja yanatokea mambo mengi kweli kweli, yanazuka, yakupwa na kujaa, wanasema Waswahili. Ndio maana Allah akasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, katika ile listi ya vile vitu ambavyo vinapendeza sana kwetu sisi wanaume, Mwenyezi Mungu listi nambari moja katika alivyovitaja kawataja wanawake. Zuyina, wamepambiwa, linnasi, watu, sisi wanaume. Hubu shahawat, kupenda matamanio. Matamanio nini? Vitu minan nisa, wanawake nambari moja, alafu ndo zinakuja vitu vingine. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin, watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, Milimbikizo ya mali na dhahabu na fedha. Walkhayli almusawwamati walan'ami walharth, farasi, wanyama, nyumbu wale, mashamba. Haya yote ndio mapenzi yetu. Mtu anataka awe shamba Dar es Salaam yote we yake. Mtu anataka na wanyama wale farasi wanaopendeza, anataka kuwa na mali, fedha, kila kitu katika hii dunia Allah ambacho sisi tunalia kwa ajili yake, tunapigana kwa ajili yake, kakitaja. Lakini ala ra'sil qaima, on top of the list, kawataja wanawake. Na sio hapa duniani tu, hata akhera. Aya hii mwisho wake kule inasema qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannat, kataja pepo, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Kilichoko kule pepo nini? Sasa wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Kawataja tena wanawake kwamba wapo pia huko peponi, duniani wapo na peponi wapo. Hawa ni mtihani mkubwa wanapokuwa pahala, na huko tunakokwenda huko utawaona wanawake wa kila aina. Wanawake wetu kutoka Afrika wapo, wa mabara yote. Afrika Mashariki watakuwepo, ya Kati watakuwepo, Afrika Magharibi ya kina Nigeria watakuwepo, wanawake kutoka huko faa ya Afrika Kusini watakuwepo, wote utawaona, kwa sababu wana vitambulisho vyao kama tulivyokuwa na vitambulisho vyao. Ukimwona tunajua huyu anatoka Nigeria, lakini usimtizame kwa kumtamani. Wanawake kutoka Ulaya watakuja, wanawake kutoka China watakuja, kutoka Marekani watakuwepo, kutoka Khalij Gulf watakuwepo, all over the world, wenye sura na rangi na maumbile tofauti. Wengine wamevaa vizuri, wamejistiri, lakini wengine semina hizi zina watu tofauti tofauti. Wengine utaona wamevaa tu, sijui semina zao inakuwaje kule. Si kama sisi hapa tunawaambia bwana, usivurugane na watu, ukiona pahala kuna msongamano acha, uwezi kuligusa Hajarul Aswad basi tulia, usiende kusukumana na watu, na ndio maelekezo ya Bwana Mtume. Lakini mimi dhana yangu kubwa, kuna semina zao huko, wengine nikwambia bwana, pigana mpaka uguse Hajarul Aswad, vunja mtu pua, lakini Hajarul Aswad iguse. Nadhani zipo semina aina hizo, Allahu a'lam, kwa sababu ndio tunayoyaona kule. Hawa hawajakatazwa na viongozi wao kufanya haya. Unaona mawimbi ya binadamu namna yanavyokuja, na mtu bila ya imani anakupiga kisugudi, anakupiga kumbo, hajali, hakuna huruma. Maelekezo ya Mtume sio hivyo. Maelekezo ya Mtume, angalia alivyokuwa anatoka Arafa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambiaje mahujaji? Anakuambia alaikum bisakina, alaikum bisakina ayuha nnas, alaikum bisakina. Hija yake ya mwisho hiyo na ya mwanzo, Bwana Mtume anawatangazia pole poleni, taratibuni. Maana watu wanatoka Arafa sasa wanakuja zao Muzdalifa, waje zao kulala pale. Ukiona namna ya gari zinavyoendeshwa sasa, wakati huo hakuna mabasi, wakati wa Mtume ni ngamia. Na Mtume alinotice kwamba watu wanavurugana, watu wako katika mikiki mikiki, akawapoza Rasulullah akamwambia ayuha nnas, ayuha nnas, alaikum bisakina fa innal birra laysa bilibda, hakika wema haupatikani kwa kuenda mbio au kwa kufanya haraka. Alibda yani alisra. Alaikum bisakina. Mtume anataka watu pole poleni, hija yenu ipate kuwa hija nzuri, kuweni watulivu. Mahujaji tukiwa katika safari hii ya hija tunatakiwa tuwe wapole, tuwe watulivu, tuconcentrate sisi kutaka kutafuta ile laisa lahu jazaun illa aljanna. Isiwe miongoni mwa wale ambao wakienda kusema labbaik allahumma labbaik, anajibiwa lakini mwenyewe asikie la labbaika wala saadaik. Wewe umekuja unaitikia labbaika, unamwambia nani? Hauna labbaika hapa, hakuna labbaika, kwa sababu umekosea.
Umeharibu. Ma hajajita, huku hiji, walakin hajjatul ibili, waliohiji labda ni hao wanyama waliokuja na wewe, hao wakakuzunguka nao enzi hizo za ngamia. Kwa ajili hiyo kuwa makini. Najua kwamba umetoa fedha zako, sijui ni milioni ngapi. Najua kwamba hizi pesa umezipata kwa tabu, au watu wamejitolea kukupa hii safari nzuri ya kiroho. Usiharibu safari yako kwa mambo madogo madogo. Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allaha 'inda al-mash'ari al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfiru Allaha inna Allaha ghafurur rahim. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Famin an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Aya hizi ni vizuri ukazisoma kuanzia leo hata ukazihifadhi. Nimejaribu kuzisoma, kama nimevisoma saha, ndiyo tauhid au ndiyo inavyotakiwa kutoka kwa Allah. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija si mwezi wowote kama umra. Umra unaweza kwenda Ramadhani, mfungo 6, mfungo mosi, mfungo 10, unapotaka unakwenda. Umra ni wakati wowote. Ndio maana unasikia mtu ameenda umra, anaenda umra. Lakini hija ina miezi yake maalum, mwezi wa mfungo mosi na mwezi wa mfungo pili na siku 10 na kuendelea zile za mwezi wa Dhulhijja. Hizi ndio siku za hija. Na nani katika semina mmeambiwa kuna miqat aina mbili, miqat zamani na miqat makani. Mawaqit zamania ndo hii miezi hii ni miqat, ndo alhajju ashhurun ma'lumat. Hija ina miezi yake maalumu, mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja, siku 10 zile za mwaka. Hapo ndio unaingia katika miezi ya hija. Pale sasa ndio unatakiwa uanze ibada zako za hija, na sisi bado tumo katika miezi hiyo, na tutaondoka hapa, nadhani itakuwa umeshaingia Dhulhijja au bado kidogo, au umeshaingia kidogo, mwezi wa Dhulhijja utakuwa tayari. Kwa hiyo tumo sisi katika miqat zamani, alafu kuna miqat makani, kuna miqati ya pahala pale ambapo sasa nia ambazo tunazitia kwa ajili ya ibada ya hija ni nguzo katika nguzo za haji. Nia ni nguzo, lakini katika ile miqat makani huwezi ukaivuka ile bila ya nia yako kutiwa kabla ya kupita pale, ambayo hiyo sisi tunakuwa katika kipando kwenye ndege, na huwa wanawaambia, captain anatutangazia, enyi mahujaji watarajiwa, baada ya nusu saa kutoka sasa hivi tutapita katika miqat, na miqati yenu hiyo mnatakiwa sasa mujiandae. Ndipo pale nia tayari zipo, tunasema labbaik allahumma bil hajj au labbaik allahumma bil umra.
alafu ndio tunapita. Hii ni wajib katika wajibati alhaj, yani nia kutiwa kabla ya kuvuka miqat ni wajib min wajibati alhaj, lakini nia kwa hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za hija. Hivyo vitu viwili ni muhimu sana haji uwe navyo, na nadhani Sheikh Hassan katika semina zake ameshafahamisha ihramu iwe wapi, begi lako gani liingizwe ihramu na ujiandae vipi isije ikafika kule, kwa sababu ujue hewani huko hakuna kituo cha kusimama ndege tukashuka tukatafuta mabegi tukavaa ihramu au tukavaa zile nguo za ihram, nguo mbili tunazohirimia. Kwa hiyo hizi aya zinazosema alhaju ashhuru maalumat zimekwenda kutuambia mambo matatu kwa mwenye kutaka kuhiji. Faman faradha fihinna alhajj fala rafath, mtu ambaye ataingia sasa katika ibada ya hija miongoni mwa watu wenye kuelekea katika nyumba ya Allah, Baitullahi alharam, walillahi ala nnasi hijjul bait inna awwala baitin wudi'a linnas. Kama tayari umekusha miongoni mwa wageni hao dhuyufullah, chunga vitu hivi usivifanye. Fala rafatha, usifanye uchafu utokanao na mambo ya jimai na dada zake jimaa. Na angalia Allah alivyokuwa fundi wa kusema. Ndugu zangu, Allah anatufundisha adabu mpaka namna ya kuapproach maneno. Kwa sababu kuna maneno ukiyasema yanaleta ukakasi. Angalia katika Qur'ani Allah alivyoizungumzia damu ya haidh, alivyoizungumzia akasema, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu mahid. Ulama wakatuambia mahid ni kilima kilichokusanya mambo matatu. Kimekusanya damu, alafu kimekusanya pahala panapotoka damu, alafu kimekusanya hukumu ya hiyo damu inayotoka wakati huo inakuwaje. Mambo matatu yote yametajwa na kilima kimoja tu. Sasa badala ya Allah kusema wayasalunaka anid dami wa zamanihi wa makanihi, wanakuuliza kuhusu damu na pahala inapotoka na wakati wa damu hukumu yake inakuwaje. Badala ya kusema maneno yoyote haya, Allah akasema neno moja tu, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu mahid. Sasa angalia majibu yalikuwa matatu. Qul huwa adha, kuhusu damu ni uchafu. Fatazilu nisaa fil mahid, kuhusu hukumu na wakati, achaneni na wanawake katika tendo la ndoa wakati wa damu ya haidh. Kuhusu hukumu yake, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Sasa swali lilikuwa moja, lakini majibu yalikuwa zaidi ya moja. Na vile vile neno mahid linaanza kuanzia muqaddimatul jimaa, kuanzia kutizama, kuadmaya na kupenda na kushawishika na kukumbatia na kubusu na mengine yanayofuata baada. Ndo neno gani? Arrafath. Ndio maana kule katika ayati za saumu umesikia Allah anasemaje? Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa funga. Katumia neno arrafathu kuanzia qubla, lamsa, hanuna, nadhara, romansia, yote haya yanaitwa arrafath, mpaka ile shughuli yenyewe, zote hizi ni katika rafath. Kwa hiyo ukienda hija haya yasiwepo, usije ukasema nimeruhusiwa tu kufanya kile, nimekatazwa tu kile kitendo chenyewe, lakini naweza nikamshika au nikamkonyeza au nikaona. Na umekatazwa hayo kwa sababu pahala penyewe panashuka aina ya watu mbalimbali mbali, wenye uzuri mbalimbali mbali, wenye maumbile mbalimbali mbali. Na sasa kufanya tawaf katika Hajar, katika Alkaaba, tunakuwa wote kwa pamoja, hakuna pahala pa wanawake mbali wala pahala pa wanaume mbali, sote tuko pale pale. Sasa kama umekuja kuhiji utajulikana, na kama umekuja kufata mambo mengine pia utajulikana. Na wallahi wenye kwenda kuhiji pale hawaoni wanawake. Kama umekuja kuhiji hutomuona mwanamke, lakini kama una maradhi ukitoka pale unaweza hata ukawa umejichafua kutokamana na maradhi yako.
Kwa hiyo hija, Allah Allah, ukitaka hija yako iitwe hajjun mabrur, la ithma fih wala riya, wala isiwe unaonyesha, wala isiwe na ria ndani yake. Ria ni ile amali ambayo inafanywa sio kwa kutakiwa radhi za Allah, unataka radhi za watu wengine na viumbe, labda na taasisi fulani zikuone. Jambo la tatu ambalo ulama wameli include katika haya mawili, akasema ma kana fihi jaudun wa ahsanul akhlaq, hija ambayo imefaulu inayoitwa alhajjul mabrur, kwanza kuwe na quality ndani yake ya aina zote, uifanye kwa ubora wa kiwango kila ibada yako. Na hija imekusanya nguzo zote za Uislamu, tauhidi, swala, zaka, saumu, zote ziko ndani ya hija. Sasa ifanye kwa ubora wa kiwango, ndani yake kuwa kuna infaq, kuna ukarimu, ndani yake kuwe kuna tabia nzuri, kuna tabia nzuri. Na ndio maana Allah akasema fala rafatha wala fusuqa wala jidal, kwa sababu ukikosa tabia nzuri wewe utakuwa mtu haya mambo matatu kwako si kitu. Uchafu wa aina yoyote, mdomo. Kuna watu wanasifika, wanasema bwana, usinione hivi, mimi ugomvi nanunua. Kuna watu wanasema hivi, nanunua ugomvi. Kama unagombana na mtu unaona haya, we nipe mimi. Kama huwezi kutukana, we nipe mimi. Watu aina hii wanaweza wakafaa, lakini katika special case inda dharurati turfa'u al-ahkam. Wanasema there is no law without exception, yani wakati wa dharura. Katika hekima anasema mkisafiri kwenda pahali msiende nyinyi watu wazima peke yenu, chukueni na vijana, wala msichukue tu watu wenye busara peke yao, wale waliokuwa hawana busara wawili watatu pia wachukueni. Hata yule wa mtaani, yule mtukanaji hodari pia mchukueni. Anasema huenda mkafika pahala mkatukanwa nyinyi. Sheikh Kidago anaweza wapi kutukana? Hatujawahi kumsikia maskini hata siku moja, lakini akiwepo yule yule ndo atatusaidia sasa. Katika special case, lakini nimesema katika mlango wa dharura. Na najua katika mahujaji wanakuwepo pia. Sasa ikiwa yupo, haruhusiwi kutumia wala kufungua moto dharura, alafu unarudi katika hali yako na inshallah utakuwa huna makosa. Sasa safari kama hii, lakini hakuna vitu kama hivyo, hayatokei haya. Inshallah hatujawahi kuona safari zote za hija yanatokea haya, lakini tunavumilia. Na ndiyo maana Allah akasema msifanye ufasiki, ufuska, mtu kufanya kosa ambalo litamuita fasik. Msifanye uchafu wa madhambi ya maasi hayo ya kutokana na tupu zenu, wala msifanye nini, mijadala isiyokuwa na maana, jidala aqima, mijadala mizuri ile ya kutaka kujua labda hukumu ya hivi hija na kwenda, lakini mambo mengi ambayo hayana maana tunakatazwa. Kwa ajili hiyo, ukiepukana na hivi vitu vitatu ukawa na tabia nzuri, basi hija yako inshallah itafana. Na tabia inahitajika kweli kweli. Kuna mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema ad-dinu kulluhu khuluq. Usisikie bwana, dini yote ni akhlaq, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Faman faqaka fil khuluqi faqad faqaka fi ddini kulli. Kama kuna mtu amekuzidi katika akhlaqi, tambua huyo kisha kuzidi katika dini. Sasa huwezi kwenda katika ibada ya hija ikawa akhlaq huna, utashindwa. Na nini akhlaq? Ni mambo mazuri, subra, bashasha, uso mzuri, uvumilivu, infaq, utoaji, usaidifu, kuwasaidia wengine. Haya yote ndio katika mama wa makarimil akhlaq. Makarimil akhlaq wanasema ni mambo matatu mpaka na kuendelea. Kaful adha, ukitaka kujua mtu ana tabia nzuri, kaful adha ni mtu kujizuia kuwaudhi wengine. Uzuie mdomo wako, miguu yako, mikono yako, mwili wako kuwaudhi wengine. Badhlun nada, kujitahidi kuwasaidia wengine.
Kwa hali na mali. Ukiona mtu anajizuia kuwaudhi wengine, bali anataka kuwanufaisha, anajizuia, kazi yake ni kuwasaidia wengine kwa hali na mali, huyo ni mtu anaitwa hasanul khuluq, na tabia nzuri huyu bwana. La tatu, talaqatul wajh, kuwa na tabasamu nzuri, kuwa na uso wenye tabasamu. Unajua kutabasamu ni dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabassumuka inda wajhi akhika sadaqa, ukitabasamu mbele ya uso wa ndugu yako umetoa sadaka. Subhana man ja'ala tabassuma dinan, Mwenyezi Mungu amejalia kumbe ni tabasamu ni katika dini. Tabasamu mbele ya uso wa ndugu yako, uwe mnyumburufu, uwe mtu flexible. Watu wanaweza kukuuliza, wanaweza kusema na wewe, lakini uso umekaa, mtu anaogopa hata kukuuliza. Hapana. Jarir ibn Abdullah al-Bajali, huyu sahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ma raani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mundhu an aslamtu illa tabassama ala wajhi, sijawahi kukutana na Mtume hata siku moja kutokea siku niliposilimu, ila nikikutana naye Mtume alikuwa anacheka, anatabasamu. Anatabasamu nini? Bidayatu dhahik. Mtume anatabasamu katika uso wake, ilikuwa ni tabia ya Mtume. Sayyidi au sayyidun dhahkuhu tabassumu walmashyu alhuwaina, ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anacheka mbele yangu kila tukikutana, Rasulullah anacheka. Kuna mwandishi mmoja kutoka Cairo anaitwa Ahmad Amin. Ahmad Amin maarufu mno, ana vitabu vingi ameandika, Fajrul Islam, Duha al-Islam, Dhuhru al-Islam. Ana kitabu chake kimoja ameandika kuhusu maisha yake. Mkikipata Talabatul Ilm kisomeni, ni vitabu vizuri. Ni mwandishi hodari katika waandishi, Ahmad Amin At-Tabbakh. Anasema lau ansafa nnasu, katika kitabu chake, lau watu wangekuwa waadilifu, wangejua yani, lastaghnau bi thalathati arba' ma fi saidaliyati bidhahik. Anasema watu wangekuwa wanatambua robo tatu ya madawa ambayo walikuwa wale wameze yaliyokuwa famasi, wangeachana nayo yote hayo kwa sababu ya dawa moja tu inayoitwa kucheka. Kucheka ni dawa. Wangelitumia vizuri ili jambo la kufurahi, kutabasamu, kucheka. Lastaghnau bi thalathati arba' ma fi saidaliyati bidhahik. Anasemaje? Lianna dhahkatan wahidatan, kwa sababu kucheka mara moja tu khairun min alf habati aspirin au quinin. Anasema kucheka mara moja tu ni bora kuliko tembe alfu za quinin au aspirin zenye kukutibu. Kumbe kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza vikatibika kwa kucheka. Anasema kwa sababu ukicheka unahariki, unaitetemesha nerve zaidi ya 13 katika kipaji chako cha uso, unapata dawa. Lakini isiwe ziada ikawa vile vicheko vya hysteria. Na ndio maana Mtume pia akakataza, asa iyyaka wa kathrati dhahik fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalb. Almanhiyu ni kathratu dhahik. Na wazungu wanasema too much of something is poisonous. Kitu kikiwa kikubwa mumo kwa mumo ni sumu. Hata chakula ukikila sana hicho hicho kitakudhuru. Wewe usicheke cheke sana watu wakakuona mwehu, lakini uso wako uwe uso wa tabassum, utapata kuagana na dawa nyingi. Ndio maana wale matajiri wakubwa kubwa wale hawapati wakati wa kucheka, wanatafuta hasa, wananunua, wanatafuta wale wachekeshaji ili wapate kucheka kila wakati, kwa sababu wapate dawa zile. Sasa hija tunayokwenda tunatakiwa tujipange na haya mambo, tuache uchafu wa maneno, tuache uchafu wa tabia, tuache uchafu wa vitendo, tuwe wenye akhlaqi nzuri. Hii itatupelekea kuipata hajjun mabrur. Mimi kwa leo nimesema sitaki kuzungumza sana kwa sababu yote yamezungumzwa. Katika wazungumzaji ambao wanaonewa sana Ni yule mzungumzaji wa mwisho na yule mzungumzaji wa mwanzo. Kwa kweli, maana yule wa mwanzo mzigo wote anauanza yeye, hajui ataanze vipi, kichwa kinampiga kinamuma. Na yule wa mwisho maskini anakuja, yote aliotakiwa kuzungumzwa ameshazungumzwa, tena atazungumza nini? Hawa mashekhe wameshanifilisi, lakini kwa sababu tuko pamoja katika hii safari, kila pahali tunapokaa kama hivi tunapeana darsa, kila pahali tunafanya semina, kila pahali au kabla ya kufanya ibada husika tunafanya semina fupi ya kuambizana. Kwa hiyo usiwe na tabu kuuliza, niulize mimi, muulize Sheikh Kidago, muulize Sheikh Hassan, muulize Sheikh Kibabu, waulize maukhti huko tunao. Mwenyezi Mungu inshallah atupeleke salama na turudi salama inshallah. Hizi dakika chache zilizopita zilizobaki nitampa Sheikh Kidago amalizie na Sheikh Hassan.